Asante sana jamaa. Tuna mgeni, naomba tuendelee naye.
Wewe mwenyewe umekuja kama mgeni hapa.
Amekuja kutusalimia jamani.
Alafu mada inamhusu King sana, ni ya miamala ya kimataifa, mambo ya Swift ya.
Si ndo hapa. Mtumiaji ametuma sana.
Miamala ya kimataifa ndio. Kuna vitu viwili vimenileta leo studio. Utanisamea sana nani Mr. Fabian, kwamba kwanza nimesikia mmejaa Yanga humu ndani na ushindi wa jana naona mnawabagaza Simba hapa. Kwa hiyo nimekuja kuleta balance.
Hawa.
Lakini pili, nimefurahi sana tumepata mgeni wetu kutoka Benki Kuu, ni wadau wetu wakubwa sana. Karibu sana. Na tunazungumzia miamala ya kimataifa.
Asante sana.
Moja ya jambo ambalo nataka niulize ni kwamba ukiwa nje ya nchi ni rahisi sana kutuma fedha Tanzania, unatuma hata kwa simu, hata hela nyingi tu unaweza kutuma. Lakini ukiwa Tanzania huwezi kutuma fedha nje. Kuna mchakato mrefu sana, labda uende kwenye kampuni ya kutuma fedha ile, au ukienda benki ujaze fomu nyingi waulize kwa nini unazituma. Ningependa kujua kwa nini sisi hatuendi, kama tuna hiyo Swift ambayo inatutizama, kwa nini na sisi hatuingii kwenye dunia hiyo na sisi tukawa rahisi kutuma fedha nje?
Asante sana, asante sana kwa swali zuri. Kutuma fedha nje ya Tanzania sasa hivi bado ni vile vile ni rahisi sana kama ilivyo kwa mataifa mengine. Katika utumaji wa hizi fedha kuna aina mbili. Kuna ile ambayo utatuma kupitia hiyo mfumo wa Swift, maana kutoka benki moja kwenda benki nyingine duniani.
Ndio.
Lakini kuna ule mifumo, kuna zile fedha ambazo unaweza ukazituma moja kwa moja kwenye watu wa huduma wetu wa kawaida. Tunasema kutumia money transfer operators, au ni kama wakina Western Union, MoneyGram, ambao hizo kampuni nazo zina ushirikiano na taasisi zetu za fedha. Lakini unaweza vile vile ukatuma kupitia simu zetu au watu wa huduma zetu za simu za mkononi. Sasa hivi unaweza ukapokea fedha kutoka nje kuingia kwenye simu yako ya mkononi kama kawaida, lakini vile vile unaweza ukatuma fedha kwenda nje kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo zamani kweli ilikuwa ni lazima kila kitu uende benki ukajaze, lakini sasa hivi kulingana na kiwango unachoweza ukituma, kwa sababu haya kuna malipo makubwa na madogo. Yale malipo madogo madogo ambayo maana
Mimi nazungumzia malipo madogo madogo, kwa mfano chini ya dola 5,000 kwa mfano.
Malipo madogo ni hadi kiasi gani?
Lakini sasa hivi labda niyo sifahamu, lakini kutuma hata dola 1,000 sasa hivi kwa mfano kwenda Uingereza kwa simu, sina uhakika unatumia njia gani kufanya hivyo.
Yeah. Unaweza ukatumia simu yako ya mkononi. Kinachotakiwa tu kwamba pawe na mahusiano kati ya mtoa huduma wako na yule ambaye anaenda kupokea hizo fedha. Hizi taasisi lazima zitengeneze mahusiano. Kwa hiyo
Yaani kwa mfano benki ya hapa au unaotumia hapa iwe na mahusiano na ile benki ambayo unaitumia.
benki ya hapa kwa benki inaweza isiwe na mahusiano, lakini kwa anasema kuna benki, tunasema kila benki ina kitu kinaitwa correspondence benki. Yaani kuna benki moja ambayo ina mahusiano ambayo itaiunganisha na benki nyingine za nje. Kwa hiyo kwa masuala ya benki inakuwa inakwenda kwa mfumo huo. Lakini kwa hizi taasisi nyingine, lakini kwanza kwa mabenki hata yenyewe bado una uwezo wa kutuma fedha bila kupitia Swift au kutumia correspondence bank yako nyingine, kwa sababu kuna mahusiano labda kati yao na Western Union, kati yao na MoneyGram, yako wanahusiana na taasisi nyingi sana. Yaani kwa sasa Tanzania tumeweza benki ambazo zimeshaomba almost karibia benki zaidi ya 10 zinatoa hizo huduma, lakini zinafanya kazi na hawa tunawaita money transfer operator, wana mahusiano na Western Union, MoneyGram, Nala na wengine kama hao.
Ndio.
Na hao unaweza ukatuma moja kwa moja, na unaweza ukatuma vile vile kupitia simu yako ya mkononi.
Unaweza kutuma pesa kwa Nala kwenda nje?
Ndio,
Maanake naona mara nyingi ni kutoka nje kuja Tanzania.
unaweza kutuma kupitia hizo taasisi. Lakini vile vile kutumia simu yako ya mkononi, kama nilivyosema, kwenye simu zetu za mkononi ukiangalia kuna huduma zimewekwa, kuna internet banking, unakuwa na internet unatuma unapata huduma zako za kibenki, kuna mobile banking unapata huduma zako za kibenki kwa upande wa mabenki, ambazo hizo zinaweza kusaidia ukapata hizi huduma vile vile kupitia simu yako ya mkononi bila kwenda kula benki.
Kwa sababu mimi nimeelewa swali ambalo ameuliza King Keke pale.
Yeah.
Yeah.
Mimi nimekuwa na ndugu kwa mfano ambao wanasoma India, wanasoma labda Europe. Mara nyingi chief pale ni kweli swali lako kwamba unapoenda kutuma hata dola 1000 tu unaambiwa kwamba leta passport yako wewe, ambatanisha passport ya unayemtumia, kitambulisho chako, yani michakato ni mirefu kweli.
Ndio.
Nafikiri hilo ndio anauliza kwamba kwa sababu uzuri chief amekaa nje miaka zaidi ya 20 Ulaya.
Na ndicho nilichokuwa na mimi nilikuwa nataka ni
Sasa anajua anatuma hela sana huku. Sasa anasema inaonekana kama ni njia moja kutoka kule kuja huku inakuwa rahisi, lakini kutoka ndani kurudi kule.
Inakuwa very easy. Mtu anakwambia tu naomba namba yako, unataka nikutumie kwa benki, nipe account.
Kwa mfano hapa nataka kufanya
That's it.
Yaani kwa mfano kama tutumie Nala, najua hatumtangazi benchi, lakini ukiwa Uingereza umeshika simu yako, unaingia tu kwenye Nala, umeshafanya registration, namtumia Makrina pesa. Yaani naweza nikamtumia sasa hivi milioni 1 kwa sekunde chache sana. Na kufanya hivyo kurudi Ulaya au Marekani inakuwa ngumu sana.
Yeah, natamani ningekuwa Kikeke sasa hivi hapo huko kama Ulaya vile, afu tukafanya practical.
Tutumiane.
Unaweza kumtumia mtoto wangu, nikupe tu namba yake.
Tutumiane.
Mpe namba kwa kweli. Tujaribu.
Tukijaribu. Milioni 1 unatuma. Yaani hapa ni mimi nikishika simu yangu hapa sasa hivi kupitia mtandao wangu nilionao.
Kwa online banking. Hata mobile transfer.
Hata makampuni ya simu. Hata makampuni ya simu.
Kwa mbele kutuma pesa Ulaya wapi wapi?
Unaweza ukatuma Ulaya, Asia, taasisi zote zinaweza zikatuma. Makampuni ya simu yameunganika na zaidi ya watoa huduma zaidi ya 30 hawa. Na utakumbuka mara nyingi wamekuwa wakijitangaza kwamba sasa unaweza ukatuma fedha ukapokea fedha nchi zote duniani. Wanakuambia kabisa. Kile kiwango ni kiwango kidogo kidogo ambacho hata katika taratibu zetu hakihitaji uanze kuandika madokumenti mengi.
Hakizui maswali.
Hakizui maswali. Kwa sababu kumbuka hata wewe mwenyewe unapokuwa unajisajili kwenye huduma za kifedha tayari wameshachukua ile KYC yako yote wanayo. Na sasa unapokwenda benki hawana taarifa zako. Hizi ni masuala tu ya usalama wa mifumo ya fedha. Kwamba mtu kama hana taarifa zako, maana yake ni kwamba sasa atahitaji kuzipata taarifa zako. Anasema ni sheria. Ni sheria zinazohusiana na masuala ya money laundering, utakatishaji fedha, kufadhili ugaidi na nini, kwamba yule mtu anayetuma, wewe unayepokea hizo fedha kuzituma, lazima uwe na taarifa zake. Sasa ili upate taarifa zako ndio watakuomba hivyo vitu vyote hapo. Lakini kama taarifa zako wanazo, hawezi kukuomba. Ndio maana kwenye simu hapo unaweza ukafika tu ukaingia ukatuma hela zikaenda. Na sasa hivi inafanyika sana. Yaani wewe usiwe na wasiwasi kutumia simu yako, ukifika tu anakuambia tuma nje ya nchi. Ipo kabisa. Ukifika pale watakwambia chagua nchi unayotaka kwenda kutuma.
Na watakwambia Afrika Mashariki, Afrika, Ulaya ama Asia.
Afrika wapi, unatuma. Kwa kupitia mifumo tulionayo.
Haya, nafikiri tutajaribu tukitoka hapa.
Sawa kabisa.
Yeah,
Okay. Kwetu tuendelee sasa. Kutokana na huu utapeli ambao sasa hivi umeshaendelea, nyinyi kama Benki Kuu mmeanza kuchukua hatua gani? Kwa sababu inaonekana watu wamekuwa wakitapeliwa sana.
Yeah. Asante sana. Moja ya hatua ambazo tumezichukua ni kutoa elimu. Tunatoa elimu sana kuhusiana, tunakwenda kwenye 88, tunakwenda 77, kwenye vipindi vya redio kama hapa Crown. Nimekuja ni mara ya pili kuambia mifumo gani iliyopo. Kwa wale ambao wanasikiza Crown nafikiri watafuatilia na mazungumzo huko nyuma. Lakini vile vile kwa wale mmoja mmoja ambao wanakuja ofisini kwetu na wenyewe vile vile tunawaelimisha kuhusiana na hii masuala ya utapeli yaliyopo. Lakini Benki Kuu imeweka mfumo vile vile wa kupokea malalamiko mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watu. Tofauti na hilo, tunatoa elimu. Sasa hivi kuna watu tunawaita certified financial educator.
Advisor au advisors, eh?
Ni educators. Wanatoa elimu. Nyingine utakuta hata kwenye mitandao mkivuka unakuta wanajiita CFE.
Oh, yeah.
Wale ni certified, wanafundishwa na Benki Kuu kwa ajili ya kuwafundisha kuandisha watu.
Naomba nikuletee Makrina awe CFA.
Kabisa, anaweza kama tumia kipindi hiki vizuri.
Mchumi.
Sawa.
Aha.
Mchumi huyo.
Yeah. Kwa hiyo
Nitakuja, kashani promise.
wanatoa elimu mbalimbali. Kwa hiyo tunachukua hatua zozote ili kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu za matumizi ya fedha na kujua kila kinachoendelea. Tuna programu vile vile ya kutembelea vikundi mbalimbali, watu wa madini, watu gani, kwa sababu tuna kitengo kabisa ambacho kinahusika na masuala ya elimu na kuhakikisha kwamba fedha, watu wanatumia mifumo rasmi ya fedha na wanajua jinsi gani ya kutumia mifumo iliyopo. Kwa hiyo hizo ni hatua moja hapo ambazo tunazichukua kuhakikisha kwamba hizi watu hawapati ujumbe ambao sio sahihi. Lakini kikubwa ambacho tunajaribu kuwaelimisha watu ni kuelewa majukumu na mipaka ya utoaji wa hizi huduma. Tunajua tunasema kuna Benki Kuu, lakini kuna taasisi zetu za fedha ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu.
Sasa mwingine anaweza akaambiwa kwenye hii masuala ya utapeli, anaambiwa fedha zako zimekwama benki kuu. Yani wewe umempa, unaweza ukafikiria tu kwamba mimi nimempa huyu mtu taarifa zangu, akaunti yangu. Mimi sina akaunti na benki kuu. Sasa zimeendaje benki kuu? Kwani sija kwenye benki yangu ya biashara?
Kwa sababu huwa tunaambiwa kwamba miamala yoyote lazima iidhinishwe
Unaona?
Na benki Kuu.
na Benki Kuu.
Bwana, Benki Kuu inachukua mchakato mrefu sana.
Sasa sasa hizi ni lugha ambazo zinatumika tu katika kuchelewesha malipo ya watu. Lakini tumesema huu mfumo wa Swift ni mabenki, unaongesha mabenki yanaongea yenyewe, na kwa sababu ni mfumo hauna, wanasema human intervention, hamna mtu kuingilia katikati ya ule muamala. Muamala ukishaanza unakwenda mpaka unafika mwisho, hamna mtu anaweza kuingilia katikati hapo.
Lakini mimi na experience ya kutuma pesa nje ya nchi au kutarajia kupokea pesa nje ya nchi. Ikiwa imeingilia kile kipindi cha sikukuu ama weekend, unaambiwa kwamba tumepata kuchelewa kwa sababu tunasubiri, hii ni weekend sasa, unajua BOT hawako kazi, na experience hiyo. Unatuma pesa Ijumaa ama unasubiri pesa yako Jumatatu, huwa kuna delay. Sasa kama ni mfumo hakuna watu hapo, inakuwaje hapo? Mbona weekend na sikukuu tunapata shida sana?
Ndio kama nilivyosema, hizi ni lugha. Mifumo yetu inafanya masaa 24. Tuna mfumo wetu wa TIPS ni 24/7 na instant. Na mfumo wa TIPS ni instant, masaa 24 inafanya kazi. Kwa hiyo whether mtu amelala, ameamka, hela itaenda kama kawaida. Labda tu itokee kwamba kuna changamoto ambayo inahitaji wataalamu wa mifumo waingie kati, kwamba sasa ile fedha imetumwa lakini ikakutana na changamoto kwa upande wa pili, kwamba imebakia kwenye, tunasema kwenye suspense, inaitwa. Fedha kule hakuna mawasiliano upande wa pili, hakuna mawasiliano upande wa pili, then labda mtu baadaye ile hela, kwa sababu ni mfumo, utauchukua utaweka kwenye sehemu fulani, utauhifadhi pale. Na hapo sasa itabidi sasa ile taratibu za reconciliation zifanyike na kuhakikisha kwamba zinatumwa, lakini hakuna mtu kuingia kati. Hizi ni lugha kwamba mtu labda una tatizo la kimfumo, lakini inatokea tu kwamba sasa unasema BOT. BOT haihusiki hapa. Mifumo hii lazima iongee yenyewe moja kwa moja.
Hapo hapo kwenye unachosema hapo, nataka nikuulize swali based on an experience. Walikuwa na mtu namfahamu akasema aliwahi kufanya kazi na organization muda mrefu, wakawa wamelimbikiza malipo. Finally baada ya muda project kuisha, wakaamua kuwasiliana naye wamlipe. Kwa hiyo alilipwa pesa nyingi ambazo yeye kikawaida kwenye maisha yake na mzunguko wake wa fedha sio fedha ambayo atakuwa nayo. Kwa hiyo alitoa details za benki, wakaingiza ile hela. Akapata changamoto ya kukwama kuzipata zile hela, wakawa wanaulizwa na benki, kwa nini umeingiziwa hela nyingi zote hivi? Hii scenario kama hiyo mnakuwa mnamsaidiaje mtu au mnachukua hatua gani?
Tunasema fedha yako yote halali ulioipata kihalali huwezi kushindwa kuithibitisha. Yaani fedha iliyo halali huwezi kushindwa kuithibitisha. Utashindwa kuthibitisha fedha ambayo sio halali. Na katika sheria za kimataifa zinawataka watu wa huduma wanaangalia na historia yako. Yaani uweze leo ukadako ukipata sana milioni 1, sivyo? Halafu kesho mara milioni 200 imeingia kwenye akaunti yako. Lazima kuna chanzo cha kupata hiyo pesa.
Kuna chanzo. Sasa
Yeah.
Sasa ile benki sheria zinaitaka.
kama hivyo mtu
Nimesema kuna hizi sheria za kuzuia uhalifu wa kifedha, kusaidia ugaidi, kutakatisha fedha, kusaidia matumizi yasiyo sahihi. Imeongezwa siku nyingine ya tatu ambao watu sasa wanasema unatumia fedha kufadhili shughuli nyingine ambazo zinakiuka haki za binadamu na nini. Kwa hiyo benki zinatakiwa zizingatie hilo, kwa sababu na zenyewe ikibainika kwamba fedha iliyoingia kwake hawakupata taarifa kamili ile fedha nyingi ya namna, alafu hiyo fedha baadaye ikabainika imesaidia katika kufanya uhalifu, hiyo benki mnaipoteza kwenye mfumo.
Kwa hiyo
Itaondolewa kabisa na kwenye mahusiano na taasisi nyingine zote duniani. Kwa hiyo inawajibika. Kwa hiyo mtu anapoulizwa kwamba hii fedha hatuna historia nayo, hebu tuambie, Yeye kama ana taarifa zake azitoe vizuri tu na ataipata vizuri bila wasiwasi.
Na vipi kama ametoa taarifa zake zote lakini bado benki inatumia kauli ya huja kwenye mzunguko
Yeah.
Benki gani wapi sasa
wako
Yeah.
hapa kwenye kupokea?
Kwa Tanzania
hapa hapa, yes. Yani mimi let's say nimefanya kazi hata miaka 5 na labda NGO muda mrefu ya kimataifa,
ya kimataifa
Yeah.
nimekuwa labda project manager, they come they go, kwa hiyo malipo yangu yamelimbikizwa.
Lakini yote yako documented.
Yes, sasa finally nimelipwa, ila sasa ndio labda sijazoea hata BOT hawajawahi kuona akaunti za Rukia zikiwa na milioni mwisho labda 10, ghafla ndo kama alivyosema mfano
Yako
milioni 100.
200 nge. Kwa hiyo lazima kuna taharuki hapa, huyu binti kaitoa wapi hiyo hela? Sawa, nimekuja na vielelezo vyote kwamba hii ni malipo ya kulimbikizwa, mkataba wao nilianza mwaka huu mpaka huu.
Yeah. Ndio.
Sasa mwingine ana submit hizo taarifa zote, lakini bado anarudishwa pale pale kwamba hauna history ya kuwa na huu mzunguko mkubwa wa fedha. Kwa hiyo ni kama vile zinakuwa seized. Mtu anayepata hiyo changamoto akija BOT na vielelezo vyote, pengine kwenye kule benki ameshindwa, akija BOT anapata msaada gani?
Yeah, ni kama nilivyosema, akija BOT atapata msaada.
Atapata msaada, eh? Okay.
Atapata msaada kwa sababu tuna kitengo cha kuhudumia malalamiko.
Maana kuna watu wana give up, anaona basi bwana.
Sasa mfano hapo pesa
Hawezi kukataa milioni 200. Mimi nafikiri ngoja nitoe ufafanuzi tu kidogo hapa kwamba mpaka fedha unaona imefika kwenye akaunti yako, maana yake imepata clearance karibu kote kule.
Yeah. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo hili litakuwa tu swali la mwisho kwamba zimetoka wapi kama uthibitisho. Hata kwa mdomo ukisema kwamba bwana hizi zimetoka kwa kazi hii nimeifanya, utapewa fedha zako, kwa sababu ninavyoelewa benki zinavyofanya kazi, kama unatarajia muamala mkubwa, benki yako unayoitumia inawasiliana na benki kuu na benki nyingine inayotuma, kunakuwa na mawasiliano na karatasi zinaonyesha hizi fedha zinatoka hapa zinakwenda wapi. Kwa hiyo hakuna muamala utavuka mpaka na kufika hapa bila ya kuwa na vile vielelezo, kwa sababu kila mahali kuna vitu vinaitwa checkpoints, watu wanauliza zinatoka wapi zinakwenda wapi na uthibitisho wake ni nini. Yani mimi ndo ninavyoelewa kwa
Ni kweli. Uko sahihi chief.
Vipi kama ni pesa ya sasa ni swali moja la tuseme la ajabu, lakini hiyo ni reality ya watu wengi.
Yuko sawa kabisa.
Mtu mwingine anaweza akawa yuko zake Bongo hapa, ana mtu wake yuko huko. Huyo mtu wa huko ana hela za kuhongwa,
za kuhongwa.
Na mubaba.
yani pesa. Baba kakubali mwenyewe, kaamua,
Yeah.
Ngoja nikuspoil.
ngoja nikuspoil hapa kama milioni 250 hivi za Kitanzania.
Mtaanza kuniuliza nimefanya kazi gani kuzipata.
Yeah, uthibitisho ni muhimu kama
Na hiyo ilitokea Kenya actually.
Ila
Kenya.
Nakumbuka kesi ya Kenya.
mwisho wa siku nadhani ilichukua muda mrefu lakini alipata milioni
Ngojeni jamaa mtaalamu ajibu.
Ndo nimepewa tena hapo.
Yeah, kama tulivyosema uthibitisho ni wa lazima. Kama tulivyosema, zamani tulikuwa tumezoea tu kwamba kuna unapata sijui male utakatishaji fedha, alafu una ufadhili ugaidi. Sasa hivi kuna kipengele kingine kimeongezwa, mambo ya ambayo yanakwenda kinyume na haki za binadamu, na kuna masuala ya kufadhili manunuzi ya silaha ambazo baadaye zinakuja kutumika katika masuala ya ovyo ovyo.
ya binadamu.
Kuna watu wanafanya biashara za watoto, kuna watu wanafanya biashara ambazo kimsingi
Human trafficking. Yeah.
Human trafficking.
human trafficking. Kuna vitu vingi vinafanyika hapo. Zote hizi lazima wajihakikishie kwamba kweli hizo fedha hazihusiki na vitu vya namna hiyo.
Na mwenye mpenzi wake analeta ushahidi gani?
Pale si imeandikwa family support jamani, naona.
Mwenye mpenzi amenitumia nijenge.
Unaona?
Ndio
Nyie mnazizuia.
Mimi ninachosema nitatoa mfano mmoja.
ninachosema.
Kwa mfano ukiwa unaenda kuomba, ukiwa unamwombea mtu visa ya nchi kama Uingereza hivi, kwa sasa hivi vikwazo vimekuwa vikali.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi na Ruki kwa mfano ndo mpenzi wangu, unatakiwa usubmit WhatsApp messages, picha ambazo mlikuwa pamoja, mahusiano yenu, historia ya mahusiano yenu yote.
Yeah.
Wa?
Kwa hiyo yani kuthibitisha kwamba nyinyi mko pamoja. Kwa hiyo nadhani kwenye swala la kibenki mtatakiwa mthibitishe kwamba nyinyi ni wapenzi na kwamba mubaba amekutunuku
Yeah.
Amenispoil.
na
Amekutunuku. Yeah.
Nikajenge Mbweni. Au katumia kiwanja.
unaona, na mubaba pia wataangalia akaunti yake, maana yake naye akaunti yake haiwezi kuwa sifuri alafu ghafla ikawa na
Oho.
Alafu ghafla ametuma milioni 250.
Yeah.
unajua.
Mtatuua jamani.
Inaweza wakati mwingine inaweza ikawa imekuja kuspoil watoto wetu huko.
Kabisa.
Umepewa hela hiyo tunasema mimi nimepewa na mpenzi wangu, kumbe ukija huku Unakutana na yale mambo ambayo tunasema sio mila na desturi zetu yani.
Lakini mimi
Kinyume.
Ila mimi nimependa hiyo kauli kwamba ikatokea mtu yuko kwenye mazingira akapata changamoto kwenye benki yake ya kawaida, kimbilio lake ni kwenda BOT, watatafuta namna ya kuisort.
Unaona? Yeah.
Hicho kitu nimekipenda binafsi.
Na kimsingi tunasema na hata taratibu zetu tulizoziweka kwamba kuna fomu ya kujaza, kwamba unakwenda kwenye benki yako, ikishindwa kutatulia lazima wakupe fomu ya kujaza kwamba wamekuhudumia kwa kiwango gani na wameshindwa kuelewana.
Mmeshindwa kuelewana.
Hivi kuna wakati ambapo labda BOT anaweza labda akampigia labda Kikeke akasema tumeona muamala mkubwa labda bilioni 7, mkamuita kwenye kikao kumhoji nyie kama BOT?
Hapana, tumesema mpaka Kikeke amepata bilioni 7, benki yake ile tayari imesharidhika. Kwa sababu zote zinafanyika na benki. Tukumbuke kwamba Benki Kuu ni benki ya serikali na taasisi zake, ni benki ya mabenki. Tuna akaunti za mabenki na akaunti za serikali. Hatuna akaunti za mtu binafsi. Kwa hiyo hatuwezi kusema
Lakini bilioni 7 ikiingia kwangu naiona.
kwenye akaunti yako. Sisi sana sana mara nyingi tunasema zile taarifa kwa ajili ya reporting. Unajua kila nchi lazima inaangalia fedha zinazotoka nje zinazoingia nchini. Kwa hiyo katika swala la reporting tu kwamba kuna miamala fulani imekuja, copy ya reporting. Sio kwamba imeingia kwenye akaunti yako iliyoko Benki Kuu au imeenda, just for reporting tu kwamba kiasi fulani kimekuja hivi kimekwenda hivi.
Aha.
Lakini jukumu la fedha liko kwenye taasisi yako ulio na
Binafsi
Ndio.
akaunti nayo na sio Benki Kuu.
Okay.
Sasa wengine wanaanza kuambia kwamba hela zako zimekuwa mabenki Kuu.
Bwana Rama alikuwa na swali.
Rama alikuwa
Ndio.
Rama.
mimi nataka tupe tu taswira na tathmini yenyewe wa Tanzania, kwa sababu katika swala hili la utumaji, upokeaji kwa Watanzania tupo wapi? Kwa sababu tunajua hii mifumo kwa baadhi ya watu wanakuwa hawaamini hilo moja, lakini sehemu ya pili swala la gharama kwenye miamala, wako ambao wanazungumza mifumo mingine na kuwa na unafuu zaidi, na BOT huenda ndio mkawa wasimamizi wakuu. Hili likoje?
Okay. Kwanza tuko wapi? Kwa kweli tukiangalia zile takwimu sasa hivi
remittances zile.
tuko vizuri sana. Naweza nikawahakikisha tuko vizuri sana. Na huwa tunatoa ripoti zetu, huwa tunachapisha ripoti ya mwaka. Kuna kipengele kinaitwa money remittance. Ukienda pale utaziona zile takwimu ambazo kiasi gani mabilioni yanayokuja kutoka nchini.
Ndugu zetu wanatukumbuka vizuri wa.
Wanatukumbuka vizuri sana. Na hiyo yote ni kwa sababu ya urahisi wa kupokea fedha, kwamba sasa hata kama mtu asije akaenda Ulaya alafu akapata kisingizio cha kutomtumia mama yake pesa kwamba hakuna mawasiliano.
Sasa Benki Kuu, hela zimekwama Benki Kuu.
Simu yako ipo, wewe mtumie kwenye simu yako, au unamwambia unajua mama, Benki Kuu ya Tanzania hela zinakuwa zimekwama huko. Hapana, ni watu wa huduma wanawasiliana. Kwa hiyo kwa upande wa takwimu, kupitia taasisi zetu za fedha, benki na taasisi za simu za mkononi, tuna watu wanaopokea, tunapokea hela nyingi sana kwa sasa hivi, na hata kutuma vile vile zinatuma kwa watu wanaotuma watu, wanatuma fedha kwenda nje. Kwa hiyo tunasema tuko pazuri, tuko pabaya, ila tunaendelea kusema kwamba watu waendelee. Ndio unajua Tanzania tunasema Tanzania tumejifungia ndani sana.
Mr. Fabian.
Wasomi wetu watoke nje, watu wasiseme kama nitoka nje nitashindwa kutuma fedha ndani.
Mr. Fabian, nitamani kuuliza swali moja tu kabla.
Subiri kidogo, subiri kidogo Bonus, hajamaliza
Hajamaliza kujibu maswali yako.
Okay, sawa.
Yeah.
kujibu.
Kwa hiyo kwa upande wa takwimu tuko hapo. Lakini unapokuja kwenye upande wa gharama,
Tozo.
Tozo.
gharama sasa hizi gharama tuzitofautishe kidogo. Pesa unayopokea kutoka nje kuja ndani, unajua kutuma fedha wanasema hauchajiwi. Kutuma fedha nje, mtoa huduma wako hakuchaji, hakuna ile fee ya kuchaji kwenye kutuma fedha. Lakini tofauti kubwa inakuja kwenye swala zima la wanasema kuna ile forex, ile foreign exchange, exchange rate unayokuwa unapewa,
Labda kutoka kwa dola kwenda shilingi.
huko ndiko ambako kidogo kunakuwa sasa wale mtoa huduma yule ambaye anatuma anaangalia soko likoje kwa kipindi hicho wakati unatuma fedha. Kwa hiyo ile ndo ambayo inaleta tofauti na mtu anaona kwamba labda kutuma fedha ni gharama kwenda nje. Na hii haina tozo. Unajua tozo iliyopo tunaposema tozo ni ile fedha ambayo iliwekwa kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ile iwe iko kwenye miamala ya kutoa.
Yani kwamba wewe
Kwa hiyo ninapoitoa ndio napata tozo.
Ndio na okay, ndio nakata.
unapata tozo. Lakini kama fedha yako unaitumia kwenye mifumo ya malipo umo umo ndani, huna haja ya kutoa. Unamtumia yeye, yani nataka kukupa wewe fedha, sio nitoe cash. Unajua zamani ulikuwa ukichukua cash afu unaweza kumhesabia mtu fedha. Na unaona ufahari.
Ndio.
Sasa ukichukua umetoa kwenye mifumo, utakutana na hizo gharama za kutoa. Lakini kama ukutoa kwenye mifumo, hutakutana na hizo gharama ambazo unazisema kwa sababu unakuwa mnatumiana.
Lakini hiyo exchange rate, mimi nimetuma fedha juzi nikachajiwa karibu dola 90. Lakini fedha zikitumwa kwangu kwa mtu ambaye labda yuko Uingereza haizidi hata pound 3. Na sasa ukiangalia pound 3 na dola 90 ni vitu viwili tofauti kabisa.
Na hapo ulitumia kwenye ule mfumo wa benki kwenye benki kwa ajili ya ule mfumo wa Swift.
Kwa benki sasa. Kwenda benki. Ndio.
Na ambapo kule huwa kuna hizo charges ambazo zimewekwa kwenye hiyo mifumo, kwamba wanapotumia ile mifumo na yenyewe wana charge. Kwa kweli zile charges sema mwananchi wa kawaida huwezi kuziona, unaona tu ile block figure. Sasa ukianza kuipiga moja moja ya ndio unaweza kuona kwamba ni gharama kiasi gani ambazo zinalipwa na taasisi zetu kwenye fedha, kwenye hizi taasisi za ambazo wanazitumia kwa ajili ya kutuma fedha nje.
Ndio.
Lakini Benki Kuu imekuwa ikichukua hatua za msingi kabisa za kufanya majadiliano ya kuona namna bora ya kupunguza hizi gharama na watoa huduma.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.